Diamond kwa Lava Lava na imani hata sentano yake hajairudisha. Diamond kwa Lava Lava, narudia tena, hata shilingi 10 yake hajairudisha. Yaani pale Mondi anashika kichwa tu, mama yangu we. Hapa niliuagala hapa.
Natoa pole.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Niliona bwana siku ya jana kuna watu walisema kwamba Lava Lava anakula ugali wa bure tu pale Wasafi.
Lava Lava kama jela yupo. Unajua jela unalishwa, unalala bure, unaoga, japokuwa unatumikia kifungo. Kwa Lava Lava yupo kama jela, hana faida. Ni mtoto ambaye anasubiriwa miaka yake iishe au mkataba wake uishe, watu wacheze na time yake. Hana faida. Ni mtoto ambaye kwanza mimi sielewagi nini anafanya, ni msanii ambaye yani yule yule tu kila siku, yani kwamba Lava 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 Lava. Kwa hiyo kama uongozi wenyewe wa WCB utakaa utusikilize sisi mashabiki, jamani, Lava Lava sisi hatumuelewi WCB. Hatujui nini anafanya, faida yake hatuioni. Basi tuone hata collab na wasanii wa nje, hatuoni nini sasa anasubiria WCB. Sisi kama mashabiki kwa kweli tunapenda kuona Lava Lava anaondoka WCB mchana kweupe. Na mimi kama mimi ukiniambia niorozeshe wasanii wa WCB, Lava Lava siwezi kumweka msanii wa WCB. Sema namuweka tu kwamba ndo wenyewe wameshamsaini, lakini mimi kama mimi ukiniambia niorozeshe sasa hivi wasanii wa WCB nitakwambia Diamond Platnumz, Simba mwenye Live Chui, kuna mtoto mmoja mwenye sauti tamu anaitwa Zuchu, kuna mtoto mmoja hivi kazaliwa kama Bombe anaitwa Mbosso Khan. Mimi nakwambia WCB imeishia hapo, lakini Lava Lava baba, mimi siwezi kumuorozesha WCB kwa sababu Lava Lava na H Baba, yani H Baba ana jina pale WCB kuliko Lava Lava.
We.
Yaani msemaji kawa na jina pale WCB kuliko Lava Lava. Na ndio maana mimi nawaomba WCB nzima, Babu Tale kama ananisikia, Saidi Fella kama ananisikia, jamani huyo Sallam SK kama ananisikia, Diamond mwenyewe Platnumz kama ananisikia, sisi hatumuelewi jamani. Lava Lava aondoke, mumtimue, mtafuteni basi hata msanii mwingine akave tu ile nafasi, sio Lava Lava. Watuchanganya bwana, sina Lava Lava wao.
Love Bite aondoke.
Aeleweki kaka, aeleweki. Si ninavyokuambia eleweki, eleweki. Yaani hatumuelewi si mtaani huko. Mpaka najitolea mimi mfano kwamba mimi na Lava Lava, mimi brand, mimi star mtaa kwa mtaani kwangu, yani mimi mtaani kwangu hapo B10 bomba kumu napoizungumzia mimi star kuliko Lava Lava. Sasa wa nini? Anaichafua WCB. Sallam SK, narudia tena, Sallam SK. Baba nani sijui Babu Tale, Saidi Fella, uongozi jamani wa WCB nzima jamani, hata yeye labda kama machawa kina Juma Lokole, Aristote, mtimueni Lava Lava, sisi hatumuelewi. Anafanya nini? Faida yake nini sasa?
Si msanii pale Wasafi?
Gani anaoimba mpaka akae pale WCB? Yaani kwa mziki gani ambao yeye anaimba au kwa nyimbo zipi ambazo anaimba Lava Lava mpaka abaki WCB? Sisi anatukera kwa kasa asia akitukera Lava Lava kama wanatukera wote WCB, kwa sababu tunaona kama wanatuzingua tu kimziki.
Wanasikika machawa, mwanamuziki asikiki.
Ndio nataka ujiulize yule jamaa ana gundu gani? Kwa sababu Baba Levo brandi kubwa. Wanasikika machao, yeye kwa nini asisikike? Anafanya kitu gani? Anasubiri nini? Kwa sijua pale Lava Lava amempa mkataba miaka mingapi? Yaani mimi natamani ule mkataba wake hata uishe kesho tu aseme bwana eh. Yaani kwanza Sallam SK kama ndo angekuwa ananisikia au Babu Tale au Said Fella na Diamond Platnumz. Yaani ule kiumbe wangemtoa tu pembeni tu au hata mfagiaji wa studio tu anazingua.
Bite.
Awe tu mfagiaji wa studio au tu awe hata mpiga picha. Kwa sababu yeye na mpiga picha Diamond, mpiga picha Diamond star. Yaani Lukamba na Lava Lava brand nani?
Lukamba na
Lukamba na Lava Lava nani brand? Kwa sababu tunapozungumzia brand ni mtu ambaye kasafiri sana, mtu ambaye anajulikana na nchi tofauti. Yaani Lava Lava na Lukamba, Lukamba kaenda nchi nyingi kuliko Lava Lava. Alafu Lukamba mpiga picha tu.
Shika kamera.
Shika kamera lakini kaenda nchi kibao kuliko hata huyo Lava Lava. Lava Lava kaenda nchi gani? Kafanya collab Kenya tu hapo. Na tena collab yenyewe nahisi ile ilikuwa Mungu nisaidie na ule msanii Masauti sijui atapata wapi tena collab? Atafanya na nani collab la msanii wa nje kwa uimbaji ule? Basi arudi akaimbe kasida, aondoke pale WCB. Anazingua tu.
Anakula msosi wa bure.
Hana faida.
Anakula asubuhi, mchana, jioni.
Hana lolote. Kwa nini sasa mtu kama huyo? Diamond anamng'ang'ania mtu kama yule, anamshikilia. Huo ni tu anampa hasara rafiki. Kuna wasanii kibao wanajua kuimba.
Love Bite.
Kibao. Unamng'ang'ania Lava Lava, umemshikilia tu Lava Lava. Kwa mchongo gani anamuingizia kitu gani Lava Lava?
Love Bite.
Hamna kitu.
Mzee wa kaswida.
Babu, mimi nakwambia yule anatakiwa achukue nafasi ya Baba Levo, afu Baba Levo ndo asainiwe yeye kama msanii pale WCB. Yaani Mondi kama ana akili afanye jambo hilo.
Mondi.
Sasa chawa anakuwa brand kuliko msanii. Yaani chawa anakuwa brand kuliko msanii. Sasa unamzungumzia Lava Lava kwenye wasanii au Fit W, yani yule babu aondoke mchana kweupe, si hatumuelewi kama mashabiki. Hatumuelewi, hatujui nini anafanya. Yaani yupo yupo tu ili mradi tu ile nembo tu ile ya WCB Wasafi inambeba. Lakini pasipokuwa ile nembo ya WCB Wasafi, yule jamaa sisi hatumuelewi. Kwanza mimi kwanza nafikia stage mpaka na katika wasanii unaweza nikaorozesha Tanzania nikamsahau.
Love Bite.
Hamna kitu.
Kwa hiyo jamaa akiondoka pale Wasafi atasikika kweli?
Yaani ndugu yangu, mimi kwanza naomba aondoke. Yule ndo hatosikika tena na hatuna, yani mimi sina jamaa simuelewagi yani.
Kwanza jamaa sawa, jamaa ngoja. Jamaa akiondoka pale Wasafi atapotea ama atakuwa na nguvu kama akina Harmonize?
Sasa kama Mavoko kaweza kupotea, huyo Lava Lava nani? Ile zile ngoma za Mavoko, kaka mkubwa hapo. Mziki wa Mavoko ule na Lava Lava yeye nani asipotee? Tena huyo ndo basi ndo namsahau kama alivyosaulika Enoch Bella huko ya Moto Bendi.
Kwa hiyo Love Bite akiondoka pale atapotea.
Yaani sio kupotea, kutokomea, maana kuna kupotea unaweza kuonekana yule anatokomea kabisa ndo mazima.
Akiondoka Wasafi.
Yaani apotei, anatokomea.
Love Bite.
Nani ana nini? Anafanya kitu gani? Hatumuelewi. Mzigo tu ule bana. Yaani ule mzigo wa Diamond tu kwamba kuonekana pale la ni sijui wana wasanii sijui sita sijui si sita. Mara Rayvanny ye mwenyewe Love Bite, Mbosso, Zuchu, Diamond mwenyewe na huyu mwingine naye ndo sijuagi nini anafanya, si ndo kwa sababu ndo udada undugu Queen Darleen. Yaani huyo Queen Darleen ndo Lava Lava. Mwana angetafuta tu wasanii wengine, yani angemchukua hata angemrudisha hata Kingwendu kwenye chati.
Unasema?
Yaani Lava Lava na Queen Darleen. Yaani bora angemchukua Kingwendu, anaweza kukava zile nafasi zao.
Kingwendu akae Wasafi.
Yaani Kingwendu akochiwe Kingwendu ile mapepe mapepe ipigwe hata remix na Diamond pale. Uone kama huyo Lava Lava na huyo na yule dada yule Queen Darleen kama atapata hizo nafasi. Yaani hawaeleweki nini wanafanya. Alafu tusiwabebe wabebe tu watu kama mizigo, watafute vipaji ambavyo vinaeleweka kweli, watu tujue tu wana timu. Ukizungumzia WCB basi ujue wote watu vichwa, watu wanatoa vinu. Sasa wanabeba beba tu watu vipaji hawana, si kwa au kuna mazingira yao mengine tofauti na muziki labda ndio maana wanabebana bebana.
Au kijana anabebwa yule.
Na inawezekana kwa sababu hata mwenyewe Lava Lava hatujai kuona hata akatambulisha mchumba nini nini. Inawezekana labda kuna mazingira mengine nyuma ya panzia ndio maana mchizi anabebwa bebwa, watu anabebwa bebwa. Kuimba nini, anaimba nini sasa Lava Lava? Si mzigo tu kakaangu pale WCB. Anaimba kitu gani? Hatumuelewi nini anafanya, hatujui. Aondoke Lava Lava mchana kweupe. Sisi kwanza siku mingi sikia Lava Lava kuondoka WCB, nitasema ehe. Yani pale Diamond kama angekuwa kweli anahitaji kukaa na mizigo, basi achukue watu waliopotea potea kimziki awaeke pale. Angemtia hata Baraka Da Prince pale nda. Kuna mtu anaitwa Bele 9 pale, watu wanajua. Ne. Lava Lava mkaa pembeni, rudi kwenu Bunju.
Akae Bele 9 pale.
Au mtu kama Baraka Da Prince. Talent mzee. Sasa unachukulia watu hawajui, hawaelewi mziki nini, wao wanaimba imba tu kama kasida, anabebwa tu, hana faida yoyote pale WCB, yupo yupo tu. Hatuoni maajabu yoyote. Sasa wa nini huyo mtu?
Hivi ngoja, Love Bite na Zuchu nani mkali? Lava Lava Zuchu nani mkali?
Sasa unamfanisha Lava Lava na Zuchu? Bro, Zuchu mtu mwingine. Yaani huwezi kwanza ukamweka Lava Lava na Zuchu. Lava Lava unajua watu wakufananisha nao nikutajie. Kwanza mpaka anacheka. Mpaka anacheka. Lava Lava ukanifananisha hata na mimi, asumbui kwangu mimi.
We.
Yaani kwamba ule mwamba ule, yule jina tu, yani asumbui. Lava Lava huwezi ukamfananisha na Zuchu. Lava Lava sibomfananisha hata na mwanangu ule bwana wake Ambaruti David. Yaani ule mwanangu ule bwana wake Ambaruti ule David Mtopale ule. Na Lava Lava ukamweka Mtopale hapa na Lava Lava, ni Mtopale anaonekana anaweza. Sasa Lava Lava nani? Kwa hiyo Mondi angalie watu wa kuwabeba. Au ule uongozi wa WCB waangalie watu wa kuwabeba, wengine mizigo tu.
Dakika mwisho ndo wanaenda tu, hamna. Yani mimi na imani yule Diamond kwa Lava Lava hajaambulia chochote. Unajua yule kuna msanii una brand kaka, anaweza dakika mwisho ukakaza naye afu akakuletea faida. Lakini Diamond kwa Lava Lava na imani hata sentano yake hajairudisha. We. Diamond kwa Lava Lava narudia tena, hata shilingi 10 yake hajairudisha. Yaani pale Mondi anashika kichwa tu, mama yangu we. Hapa niliuagala hapa. Ila sasa ndo labda ndo huruma. Unajua Diamond naye mtu wa huruma bwana. Kwamba tu da mdogo wangu labda nikimtenga atafanya nini. Lakini Mondi akikaa labda mwenyewe hivi akifikiria wale wasanii wangu wa WCB, akimfikiria Lava Lava na imani akili inaama kidogo ta. Umeona? Yaani pale aliuagala. Diamond pale aliingia choo cha kike kumsaini yule Lava Lava. Pale aliingia choo cha kike. Labda Queen Darleen tutasema labda ndo ndugu.
Queen Darleen.
Dada yake, lakini udada wenyewe ndo vile na. Kwa sababu Dingi kashakataliwa, udada huo unakujaje? Kwa labda Queen Darleen naye tunaweza tukamzungumzia chawa tu naye wa kike kwa WCB. Hatujui anachokifanya nini, lakini anaorozeshwa kwa wasanii wa WCB. Mimi wasanii wa WCB ukiniambia hapa na mimi nakwambia wanne tu. Diamond, Zuchu, Rayvanny, Mbosso, imeisha hiyo.
Natoa pole.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?